Baba Mtakatifu ametualika kwenye sinodi hii tuweze kulitafakari swali la msingi ambalo kila mbatizwa atapaswa kulitafakari na kulitolea jibu akishirikiana pamoja na waamini wenzake wa mazingira yake. Na swali hili linasema, wewe kama mbatizwa unakwenda pamoja na kanisa? Maana yake uko mwelekeo mmoja na kanisa? Je, utendaji wako katika kanisa, katika kutimiza majukumu yako, ni wa kulazimishwa au ni unatoka kwa ndani katika moyo wako na kuweza kukubali kwenda njia ambayo kanisa linaonyesha? Je, kanisa lina nafasi gani katika safari ya imani? Yaani maana yake kanisa linakusaidiaje wewe katika imani ulionayo? Imani ulionayo inakuongoza wapi? Je, kanisa mchango wake kwenye hiyo imani yako ulionayo limekusaidia kwa kiasi gani katika safari hiyo? Je, limekuwa msaada wa kukuwezesha kufikia tamanio la moyo wako kule unapotaka kwenda? Ainisha vitu ambavyo vinadhihirisha kwamba kanisa katika jimbo letu linatembea pamoja. Hapa ni kutaja mambo mbalimbali, viashiria mbalimbali au matukio mbalimbali yanayoonyesha kwamba wote tunauelewa nayo na wote tunayafanya katika upamoja wetu katika mazingira mbalimbali. Kwa mfano, kama ukienda katika parokia fulani sehemu ya jimbo ya Arusha, ukakuta kuna mambo yale yanayofanyika, ndiyo hayo hayo utarudi utayakuta kuna yale ambayo ya kijimbo yanayotuunganisha yako katika sehemu nyingine ya parokia nyingine. Kwa hiyo katika umoja wetu kuna mambo ya upamoja wetu ambayo kama jimbo yanayotuunganisha yakatufanya ndio maana tukaitwa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Sasa kwenye hayo mambo ndiyo unapaswa kuyaainisha yanayotufanya tukaonekana kweli kama wanajimbo, kiasi kwamba ukienda sehemu fulani ya parokia ya jimbo, ukienda sehemu nyingine katika parokia ya jimbo, ndiyo hayo hayo unayoona tunakuwa nayo pamoja, tunaongea lugha ya pamoja katika upamoja wetu kwenye utendaji wetu, katika utekelezaji wa utume wetu. Sasa kama utaona wewe kwamba halitembei pamoja, sasa ainisha mambo yanayoashiria kutokutembea pamoja. Labda utaonyesha mambo ambayo tunakinzana kwamba huku wanafanya mambo yao hivi na upande huu wanafanya hivi. Kwa hiyo ndio mambo ya namna hiyo. Lakini swali la pili tunaambiwa, je, Roho Mtakatifu anatualika kuchukua hatua gani ili kukua katika kutembea pamoja? Tumeambiwa katika mchakato huu tunaalikwa kusikilizana. Tunaposikilizana tumeambiwa kwanza tunamsikiliza Mungu ambaye anawasikiliza watu wake. Lakini jambo la pili tunaambiwa kuwasikiliza watu wake mpaka kufikia maridhiano ambayo Mungu ndiyo anayependa tuweze kutimiza mapenzi yake. Na hivyo anayeunganisha masikilizano haya yote ni Roho Mtakatifu, ndiye anatufanikisha tuweze kufikia mang'amuzi. Sasa katika mang'amuzi hayo, Roho Mtakatifu sasa katika sinodi hii anatutaka tuchukue hatua zipi sasa ili tuweze kutembea pamoja. Sasa baada ya kujadili, baada ya kuona mambo gani, ndio hayo unaweza ukayaona. Labda kama kuna watu tumewaacha, basi tuweze kuchukua nguvu kuwaita katika kusali pamoja. Labda kuna watu kwenye karama mbalimbali tuwashirikishe, basi ndio wakati wa kuwashirikisha. Labda kuna huduma ambazo labda zinatolewa kwa ubaguzi, basi ni wakati wa kuangalia kama huduma hizi zinatolewa sawia kwa kila mtu, kwa kuheshimu thamani na hadhi ya utu wake na kupata ili kusudi aweze kupata mahitaji ya kustawi kwa imani yake na mazingira yake na maendeleo yake kimwili na kiroho. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisioni.